Kongamano la wanawake kutoka katika madhehebu mbalimbali lililoandaliwa na kanisa la Pentecostal Evangelistic Fellowship of Africa waliokutana wilaya Misungwi mkoani Mwanza kwa malengo ya kujengewa uwezo katika masuala mbalimbali ya malezi ya familia. Mnenaji mkuu katika kongamano hili Maria Martha Kailembo anaeleza wakina mama waliokutana hapa kujiepusha na maisha mitindo, kwani huwachukulia muda na kusahau majukumu yao kimalezi.
Kama kuna watu wanajiremba duniani, wenzio wameenda mpaka Uturuki wamefanya surgery. Wewe bado na nyama zako uzembe na wewe unashindana. Utachoka. Utachoka. Kama Mungu ajaye ndani yako, tunza maadili ya kimungu, ndio mapambo yako. Watu wa dunia wakiyaona wanasema tunatamani kuwa kama huyu. Haleluya.
Mkufunzi wa kongamano hili Irene Mboya na mratibu wa kongamano hili Mchungaji Martha Ruben wanaeleza juu ya malengo ya kongamano hili.
Kwa hiyo tuko hapa kumsaidia mwanamke, kumwelekeza mwanamke ni mambo gani ambayo anaweza akayafanya tukakiponya kizazi chetu kwenye maeneo yote, hasa hasa tuwe na malezi mazuri ili baadaye hata tuwe na taifa lenye nguvu, na ndio maana sasa tuko hapa.
Tunafundisha wanawake kuhusu uchumi, lakini pia tunafundisha wanawake kuhusu kuwalea watoto wetu hasa katika mmomonyoko wa maadili ambao umeingia kwa sasa.
Matokeo ya kongamano hili ni wazi kuwa yatawafanya wanawake kuwa mabalozi katika kusimamia familia zao.
Wanaona wametiwa nguvu tena mpya ya kuendelea hasa katika kukaa na jamii, kwa sababu wamegundua kwamba dunia sasa ina mmomonyoko mkubwa sana.
Baadhi ya washiriki wa kongamano hili wanaeleza namna litakavyowasaidia katika malezi ya familia zao na jamii kwa ujumla.
Yanatuwezesha sisi wanawake kuwalea watoto wetu vizuri, lakini pia kuishi na familia yetu kwa maarifa, na pia yanatuwezesha kuweza kukabiliana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia katika malezi ya watoto.
Kongamano hili kwanza linatufundisha jinsi ya yaani mwanamke kujithamini, mwanamke ajithamini na ajikubali kama yeye na ajue kwamba aliumbwa kwa jinsi ya ajabu, na pia kulea watoto wetu kwa jinsi ya kimungu.
Kitu ambacho nimejifunza katika kongamano hili la mama la Jicho la Mwanamke, nimejifunza jinsi ya kuweza kuwasaidia wanawake wengine. Tuna wanawake vijana, wale wanawake vijana kwa jinsi ambavyo wanaweza kuishi katika ndoa zao, jinsi ya kuweza kuvumilia, lakini pia hata kwa malezi ya watoto. Watoto wetu wanahitaji msaada mkubwa sana kwetu sisi wamama.
Zaidi ya wanawake 300 wameshiriki kongamano hili ambalo linabaki na jina la Jicho la Mwanamke kwa Yesu, na kwa mujibu wa waandaaji ni mpango endelevu unaolenga kukabiliana na changamoto za malezi kwa jamii.